Anaitwa Dogo Rema, au sio bana eh? Ni moja kati ya wasanii ambao ndio kwanza Mwenyezi Mungu kawafungulia njia, au sio bana eh? Na hii ngoma bwana ni ngoma pendwa sana ambayo akifanyaga show Dogo Rema, of course watu wanaamka au vipi, na watu wanasupport kile ambacho mwanetu anacho, au sio bana eh? Of course, kwa nini nimeanza na hii ngoma leo bwana, kuna machache sana nataka nizungumzie kuhusiana na Dogo Rema, na ndio katufungulia show yetu ya Msiri na Wana hapa hapa Bongo FM 9 na dakika 4 mpaka 12 kamili, nikiwa na sign out au vipi? Washtua washikaji wote waambie bwana, chama la wana ndo ila hapa, chama la madini, chama la skills, chama la burudani ndo ila hapa au vipi? Msiri ndo niko kwa hewa sahihi hapa, washtua washikaji wote. Kama nilivyokuambia kwamba nimeanza na ngoma ya Dogo Rema. Leo bwana, nimeamka asubuhi, nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii. Of course mwanangu Doto Magari, my brother uncle, shout out to you. Nilikuwa napitia pia page yake au vipi eh? Nikakuta bwana Six White kaa pale kwanza. Leo nataka tumzungumzie Dogo Rema bwana hapa au vipi eh? Yeah, DJ Six White huyu hapa tuko naye ndani au sio bana eh?
Hiyo.
Leo nilikuwa asubuhi nimeamka najiandaa kuja kwenye show.
Mm.
Of course tumeanza kufungua na ngoma ya Dogo Rema au vipi eh?
Hiyo. Yes.
Na kwa nini nimefungua hii ngoma ya Dogo Rema? Kwa sababu asubuhi nilivyoamka nikapitia kwenye social media.
Mm.
Unajua watu tunapambana sana mzee wangu, au sio bana eh?
Sure.
Na watu wanatumia kila namna ya njia ili kufikia malengo ambayo wao wamejiwekea, na kila mtu kwenye dunia ana umuhimu, au sio bana eh?
Sure.
Sasa nikawa naangalia kuna clip moja ya kwanza kabisa Dogo Rema alitoka kwao Mbezi, na kipindi kile anajitafuta anaenda kwa Doto.
Mm.
Kuna clip ilikuwa inamuonyesha Dogo Rema na ka speaker kake anakula Moja Moja Records, au sio? Na inasemekana alikuwa na uwezo wa kutoka Mbezi kule Msuguri mpaka Kinondoni kwa miguu.
Mm. Mm.
Alikuwa anaifuata fursa, au sio bana?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeona leo kwamba Dogo alikuwa anakuja pale anambebea Doto popcorn. Sio kwamba Doto alikuwa na uwezo wa kununua popcorn, sijui kama umeelewa.
Mm.
Lakini Dogo alijenga imani, akaona kwamba mziki wangu huu hapa Doto anaweza kanigusa. Yaani zile kelele za Doto tugawane kelele hizo, tufike mahali ambapo na mimi ninaweza kuwa nimekamilisha maana ya kuishi, si ndio bana?
Mm. Sure.
So kumetokea na mambo mengi hapa katikati, watu wakiwa wanazungumza kwamba Dogo Rema hajui kuimba. Of course inawezekana kweli kila mtu ana maoni yake, au sio bana?
Mm.
Dogo Rema sio anabeba, lakini wameweza kufahamu jitihada ambazo Rema kazifanya mpaka kufika hapo. Je, nani alimfuata mwenzake? Doto ndo alimfuata Rema au Rema ndo alimfuata Doto?
Sio kweli.
Hivi ushakutana na dhihaka zake mitandaoni pale anapofika kwa Isa anapomzingua? Of course ni kind of promotion, I like it, na mimi ni familia mwanangu Isa Tambu, Doto washikaji kabisa, na nimependa namna ambavyo alikuwa anampromote.
Mm.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, Rema asifananishwe, Rema asapotiwe kwa sababu ameonyesha jitihada. Unajua juhudi huwaga zinazidi kipaji, si ndio?
Sure.
Juhudi huwaga zinazidi kipaji. Kwa kuna watu wengi wana vipaji lakini hawajakuwa na jicho la fursa. Yaani mtu anataka afatwe yeye. Yaani Rema akavumilia vitu vingi sana.
Mm.
Hebu angalia zile interview za Uncle Doto. Yeye maskini fresh kabisa, poa.
Eh.
Kwa hiyo kinachofanya Rema aendelee kuwa juu ni huruma ya Watanzania. Yaani watu wenye akili na watu wenye kujua nini maana ya kupambana wameshuhudia Dogo akijizima data.
Mm. Mm.
Yaani oya, mimi nataka kwenda pale, alivumilia kila kitu. Kukaa na Doto sio mchezo, unajua eh?
Mm. Ah, yule bwana yule.
Umeelewa? Kasemwa manguo nguo, sijui nini namna gani, hata ajali, lakini as long as ameenda mjini. Kwa hiyo mimi na wewe mtu tu support EP ya Dogo Rema, au sio bana eh?
Sure.
Yaani kwa sababu tumeona bado kijana mdogo amepambana, amezingatia vigezo vya yeye kufika pale anapotaka kufika, si ndio manake?
Sure.
Okay bana, mimi nimekuita tu kujua ni namna gani ambavyo wewe hizi story za mjini mjini zinamzungumzia Dogo Rema vibaya au vipi, au wewe kwa maoni yako ulikuwa unamuonaje ama unalizungumziaje?
Mm. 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 Mi nafikiri kwa upande wangu Dogo Rema ametuonesha vijana kwamba Inabidi tupambane yani.
For sure.
Amini katika ndoto zako na ukiamini utafika hapo.
For sure.
Amefanya kikubwa sana kama ulivyoniambia, natoka Mbezi kwa mguu mpaka Kinondoni.
Yeah.
Ni vijana wachache sana wanaweza kuwakuta wanafanya hivyo.
Na sio anafika tu watu wanamthamini ile na
Yani anajua kabisa naenda jana ilikuwa hivi.
watu wamemcheka sana pale. Tunaona hebu angalia msanii wako, maskini ya Mungu, siku nyingine amelala pale, au sio bana? Watu wanamrekodi lakini yeye ajali. Mimi kiukweli nampenda sana Dogo Rema.
Akati tamaa yani nimependa.
Yeah, mimi ni shabiki namba 1.
Anaamini. Alafu kuhusu kuimba pia, mimi sidhani kama kuna mtu duniani anaweza kuimba 100%.
Sure.
Yani huyu kamaliza, hakuna. Kila siku watu wanajifunza.
Kuna jamaa kipindi sie tunakuwa kuwa, nadhani tulikuwa kama sio level hivi, alitoka prakata tumba tumba tumba.
Kaondoka huyo.
Alikuwa anaimba nini mule?
Kaondoka vile ujue.
Alikuwa anaimba nini?
Kieleweki. Yaani wengi hadi sasa hivi wengi ukiuliza hajui yani kilichoimbwa, lakini yani hivyo ubunifu.
Hamna chochote alichokuwa anakiimba, lakini kwa Dogo Rema watu wanasupport zile jitihada zake na uvumilivu. Sio kwamba anajua kweli, inawezekana kweli akawa hajui kuimba kama jinsi ambavyo unavyosema, lakini je, wewe unayejua una jitihada gani ambazo umetuonyesha?
So, yes. Hustling zipi umefanya watu
Umeweza kuwa mnyenyekevu?
yani Watanzania wakakubali kwa pamoja, da huyu mshikaji ana hustle.
Kwanza kupenya kwa Doto Magari sio kitu chepesi.
Wanaomjua Doto Magari wanaelewa jamani. Doto
Mimi mwenyewe sikubali msanii unaenda pale, wewe msanii hebu tulia hapa na miwani yako kama siri nini. Yaani kwanza hapo hapo anakupa dongo nafanyaje? Lakini huyu kijana katuonyesha kitu kikubwa sana.
kavumilia na kastahili alipo.
Au sio bana? Yeah, bana tumefungua na ngoma ya My Everything ya Dogo Rema au vipi?
Sawa.
Na nikapenda leo nipige naye story, tumzungumzie, lakini tutapata time pia kupiga naye story. Mimi kwangu ni shujaa mkubwa sana Dogo Rema, ameonyesha kitu kikubwa sana au vipi? Bana, Msiri na Wana ndo hii hapa. Na leo bwana tunaendelea kupakana dawa au vipi bana? Na leo bwana, wiki iliyopita nimetoa pesa nyingi sana kwa wanangu. Yaani pesa nyingi sana kwa sababu ya kuzingatia kigezo kimoja tu ya kunisikiliza na nakulipa. Yaani mimi ukinisikiliza ninakulipa. Ukisikiliza tu Msiri na Wana kwenye masaa matatu haya hauwezi ukatoka kapa. Kwa hiyo tutahakikisha kabisa unatusikiliza tunakulipa. Na utaratibu wetu ni ule ule, nitakwambia namna ya kushiriki kwenye Cheza Pesa, na leo nitatoa fedha nyingi sana kiukweli, yani kwa sababu ninaenda kwenye Series Day au sio bana? Na nitakuwa nimealika watu kibao, tutakuja kulizungumzia baadaye na mwanangu Six White kwa sababu atakuwepo pale. Tutakuwa na watu mbali mbali ambao nitakuwa nimewalika kwenye hiyo siku yangu au vipi? Kwa hiyo ili na wewe ushiriki lazima nihakikishe pia na wewe nakusupport katika namna moja au nyingine. Nisikilize nikulipe. Leo bwana, ili basi letu liko full sana leo. DJ Six White anaandaa mitambo yake pale, lakini time ya baadaye baadaye kwenye saa 9:30 hivi tutakuja kupiga story na mwanaharakati wa madawa au dawa za kulevya, mwanaharakati ambaye amepitia maisha ambayo yeye mwenyewe anajua na ni mtoto wa kike by the way, au sio bana? Alipitia urahibu lakini akajipambania na kwa msaada pia wa serikali yetu ya Tanzania akafanikiwa kutoka kwenye uraibu, lakini akaona da, ile situation ambayo mimi nimepitia acha nikawakomboe wengine. Kwa ameingia fronti kwa ajili ya kukomboa taifa, kukomboa vijana ambao wanaingia kwenye uraibu. Kwa utakuja kupiga naye story, atatupa story kwa nini aliingiaga kwenye uraibu, kwa nini vijana wengi wameingia kwenye uraibu, inakuwaje kuwaje. Na juzi kama uliona Six White bana, nilikuwa napiga story na washikaji zangu hawa waraibu kuelekea uchaguzi, wanaelewa nini. Umeona kuna kiclip kimetrend kule, jamaa kwambia methadone ni chungu ama dawa machungu. Mimi nilikuwa sijui kama zile dawa ni chungu, si ndio? Ya, lakini wanasema kichaa anachekesha akiwa atokei kwenu, si ndio? Lakini kama anatokea nyumbani kwenu au kama ni kaka yako, baba yako, ndugu yako yoyote, rafiki yako wa karibu, utaona jinsi gani ambavyo inavyo catch feelings, si ndio bana? So tutakuja kupiga naye story time ya baadaye kabisa huko, kabla engineer kuwa ndani ya mjengo, tutakuwa na bwana director mkubwa anakuja kutupaka dawa na story zake zile za Bongo Movie ilipotoka mpaka sasa hivi. Lakini time hii hapa ni saa 9:13, tunampisha DJ Six White, au sio bana, aje atuonyeshe nini ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Bana, mimi na wewe tuendelee kukaa hapa hapa, nisikilize nikulipe. Na leo bwana, lakini mimi ninasemaje? Nisikilize nikulipe. Hii hapa ni Msiri na Wana kutoka Bongo FM Tanzania nzima. Wanangu, ndio kwanza tumeanza.
Msiri na Wana aka Msiri Brain. Unaweza kaniita Baba Salma. Kuanzia leo niite Baba Salma. Toa hiyo Msiri Brain kwanza. Bana, twenzetu. Dogo Rema anatumalizia uhondo. Dogo Rema huyo hapa.
Uvai vimini najifunga kanga. Ulivyo mtoto toto, sura yako ya foto.